Kuwa na wewe tena mtoto mzuri. Hujambo? Yaani mama na baba wanafanya vizuri kukuruhusu uangalie vipindi vyetu, na sisi tunafurahi sana kwa namna ambavyo unatufuatilia. Unakumbuka wakati uliopita tulikuwa na somo gani? Somo lililopita lilikuwa linamhusu mtoto Samueli. Tulisema mtoto Samueli alikuwa akitumika katika hekalu la Mungu akimsaidia kuhani Eli. Tukasema hata wewe unaweza kuwa msaidizi mdogo wa Mungu. Si ndio mtoto mzuri? Umeanza kumsaidia mama kazi? Oh, bila shaka. Sasa leo tuna somo lingine zuri sana kwa ajili yako. Lakini kabla hatujasoma somo letu, hebu na tuombe. Haya, basi tuombe. Mtoto mzuri, fumba macho hapo ulipo tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa siku ya leo tena. Tunaomba uwe nasi tunapojifunza neno lako. Tumeomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina. Sawa, mtoto mzuri, leo tuna somo lingine zuri linalosemaje Lusajo? Linasema
Chakula kwa ajili ya Eliya.
ehe, ehe. Oh, mtoto mzuri, hebu tufuatishe kwa vitendo. Chakula kwa ajili ya Eliya.
Chakula kwa ajili ya Eliya.
Tena chakula kwa ajili ya Eliya.
Chakula kwa ajili ya Eliya.
Wow, fungu la kukariri linasemaje?
Na Mungu wangu atawajazieni kila mnachokihitaji.
Ehe. Tena
Na Mungu wangu atawajazieni kila mnachokihitaji.
inapatikana wapi?
Wafilipi 4 mstari wa 19.
Ehe. Amina. Umekariri fungu mtoto? Na Mungu wangu atawajazieni kila mnachokihitaji. Wafilipi 4 mstari wa 19. Vizuri. Lusajo, ujumbe wa somo letu unasemaje?
Mungu utapatia vitu tunavyovihitaji:
Ehe. Vitu tunavyovihitaji ni vipi hivyo? Niambie, tunahitaji vitu gani?
chakula, maji, hewa safi
Ehe. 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 Nini tena? Anatupatia nini tena? Mavazi. Nini? Na nini? Na malazi. Kwa hiyo vitu tunavyovihitaji ni maji, chakula
na mahali pa kulala.
na mahali pa kulala, eh? Mahali pa kulala ndio malazi, si ndio eh? Kwa hiyo Mungu anatupatia chakula, maji, hewa safi, mavazi na mahali pa kulala. Sawa? Ehe, mzazi unayetufuatilia, tukimaliza somo letu tunapaswa tumfundishe mtoto ya kwamba anapaswa kujua ya kwamba Mungu huwa anatupatia mahitaji yetu. Mtoto anapaswa kujua Mungu huwa anatupatia mahitaji yetu, na pia mtoto anapaswa kuwa na furaha. Sasa mtoto mzuri, unapaswa kujua kwamba tukimaliza somo letu tunajifunza mambo haya. Kwanza unapaswa kujua kwamba Mungu huwa anatupatia nini Lusajo?
Mahitaji yetu.
Ehe, Mungu huwa anatupatia mahitaji yetu. Na tunapaswa kuwa na furaha kwa sababu Mungu anafanya nini? Yes, Mungu anatulinda, kwa hiyo tunapaswa kuwa na furaha. Alafu tutaonesha kwamba tumeelewa somo kwa kufanya nini Lusajo?
Kwa kutulinda,
Kwa kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa sababu anatulinda. Kwa sababu anafanya nini?
anatulinda.
Ehe, sasa kuna mtoto hapa anaitwa Meiling, yupo amemwona mtoto wa ndege. Amemwona mtoto wa nani? Wa ndege. Alafu anacheza na mtoto wa ndege. Mama ndege amechukua chakula anampelekea mtoto wake. Unajua mtoto wa ndege anakulaje chakula? Anaachama hivi mdomo, alafu mama ndege anamdondoshea. Anakula. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja ambaye aliletewa chakula na ndege. Aliletewa chakula na nani?
Okay.
Na ndege. Hebu nikumbushe, yule mtu alikuwa anaitwa nani Lusajo? Alikuwa anaitwa nani yule mtu aliyekuwa analetewa chakula na ndege?
Nitalia.
Ehe, yule mtu aliyekuwa analetewa chakula na ndege alikuwa anaitwa Eliya. Huyu Eliya alikuwa ni rafiki wa nani? Huyu Eliya alikuwa ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo Mungu siku moja akamtuma kwa mfalme Ahabu. Akamtuma kwa mfalme nani?
Mfalme Ahabu.
Haya, hebu tuone alivyotumwa kwa mfalme Ahabu, alimwambia nini?
Hakutakuwa na mvua kwa muda miaka 3.
Eliya alivyomwambia mfalme Ahabu kwamba mvua haitanyesha, Ahabu akakasirika, akakasirika sana. Kamkasirikia Mungu, kamkasirikia Eliya, lakini Mungu atamtunza Eliya kwa sababu Eliya ni rafiki wa Mungu. Eliya akakimbia, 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 akaenda mbali kujificha mahali ambako hakuna mtu anayeweza kumuona. Mfalme hakuweza kumuona, mtu yote hakuweza kumuona, lakini Mungu alikuwa anamuona Eliya vizuri kabisa kwa sababu Mungu ni rafiki wa Eliya na anamtunza Eliya salama kabisa. Yuko huko mbali Eliya anasikiliza sauti ya upepo, anasikiliza ndege wakiimba, anasikiliza maji matulivu yakitiririka, na Mungu anamsikiliza Eliya akiomba. Wewe unaomba vizuri. Sasa Eliya anakunywa maji kwa sababu yuko karibu na mto kule, anakunywa maji, anakunywa maji, anakunywa maji. He, mimi sijaona chakula cha Eliya. Au wewe umeona? Eliya hana chakula, hana mkate, hana wali, hana kiazi, hana chipsi. Eliya atafanyaje? Usikose kipindi kijacho tuone Eliya atafanya nini. Atakunywa maji tu au kitu gani kitafuata? Bye kwa sasa, mtoto mzuri, tuonane wakati ujao. Hebu na tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa somo zuri. Asante kwa sababu unatulinda, unatupatia mahitaji yetu. Uwe nasi mpaka wakati ujao. Tumeomba kwa jina la Yesu, amen.